Ukurasa wa kwanza kwenye kitabu chetu, kamati aya ya 3 nasema kamati imesikitishwa sana na kitendo cha kupigwa risasi mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu. Jambo hili lilisikitisha, lilistua, lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, nimestuka sana wakati wabunge wengine wakipongeza kitendo cha kamati kusikitishwa na jambo hili, niliona wabunge wengine wamenuna, isipokuwa tu walipotajwa wanajeshi 15 ndio watu wakapiga makofi. Kwangu mimi binafsi imenisikitisha sana ubaguzi wa wazi, mbunge mwenzetu ameumizwa, watu wamekaa kimya. Na hili jambo hatupaswi kulifumbia macho. Kwa sababu ya muda mdogo, wengine watalizungumza, lakini hili jambo ni baya sana. Na niombe serikali, sasa ni zaidi ya miezi 5 hakuna suspect hata moja. Tumeomba sisi vyombo vya kimataifa vitusaidie kuwapata hao watu, serikali inakataa. Ni lini serikali itatuambia kuhusu tatizo hili ambalo lilifanyika mbele ya macho ya watu juu ya mwenzetu aliopigwa risasi? Hii ni jambo la aibu na hatupaswi kulifumbia macho katika taifa letu. Ni jambo la hovyo. Jambo la pili, Mheshimiwa Heche juzi alizungumza hapa. Mimi natoka katika kamati ya hii ambayo tunachangia kuhusiana na swala la e-passport ambalo Mheshimiwa Mwigulu juzi alizungumza kwamba kilichozinduliwa siku ile ni e-immigration. Mimi nataka nipate majibu halisi. Siku ile Mheshimiwa Rais alizindua e-immigration au ni e-passport? Ni lazima tujue jambo hilo kiundani, kwa sababu serikali hii imekuwa ikijipambanua kwamba ni serikali inayokomesha ufisadi, lakini kiundani kama kambi ya upinzani tunazo nyaraka za kutosha ambazo tutaziweka wakati mwafaka, za kutosha ambazo hazina mashaka juu ya ufisadi na harufu kubwa ya ufisadi ndani ya jambo hili katika serikali hii ambayo inajipambanua kwamba ni serikali inayopingana na ufisadi. Mfano, katika mkataba ambao waliingia kwenye Memorandum of Understanding, bei ya passport moja ilikuwa inagharimu paundi za Uingereza 6.84, lakini hii passport iliyozinduliwa inagharimu dola 68, na ndio maana bei imeshuti kutoka 50,000 mpaka 150. Na mkurugenzi anasema kwamba hii ni ya miaka 15. Hata 50,000 tulikuwa tunatoa ilikuwa ni ya miaka 15 anyway. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania, tuone hii serikali inayosema inajipambanua, inakomesha ufisadi wakati kuna harufu kubwa na kwa kichaka cha usalama wa taifa. Na niseme haya mambo ya kusema hela inayoenda usalama wa taifa wabunge tusijue, hiyo sio kweli. Tufuatilie nchi kama Israeli, tufuatilie nchi kama Uingereza. Bunge tunayo haki ya kujua hela inayokwenda usalama wa taifa, isipokuwa tuna haki ya kujua wanafanyaje ndani ya usalama wa taifa. Lakini kutudanganya kwamba tusijue hela inayokwenda usalama wa taifa ndio wizi unaopigiwa huko kwa kigezo cha kwamba haya ni mambo ya siri. Masuala ya passport sio masuala ya siri. Kulikuwa na watu waliopewa kazi memorandum of understanding. Ni kwa nini walitolewa akaja akapewa mtu mwingine kwa kinyemela nyemela?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hii ni hoja ya Mheshimiwa Heche.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mlinga, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nataka nimpe taarifa mzungumzaji anayezungumza kuwa anasema serikali hii inajipambanua kwa inapigana vita na ufisadi. Nataka nimpe mifano. Aliyekuwa mkurugenzi wa NIDA saizi yuko ndani. Aliyekuwa kiongozi wa TFF saizi yuko ndani. Wakurugenzi mbalimbali wako ndani saizi. Au wanataka mpaka serikali iingilie Chadema wanavyofisadi ruzuku ndo atajua serikali hii inapigana vita na ufisadi. Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Msigwa, unaipokea taarifa hiyo?
Ukicheza na nguruwe kwenye matope mtachafuka wote, lakini nguruwe atachekelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo nataka nilizungumze,
Taarifa, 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 taarifa.
Mheshimiwa Jaku, taarifa.
Namwomba rafiki yangu Mheshimiwa Msigwa, sisi Waislamu afute kauli yake, nguruwe kwetu ni haramu. Sasa ajue lugha ya kuitumia, kama kwake sawa, na tumo mchanganyiko humu ndani.
Mheshimiwa Msigwa, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu wa Spika, jambo la pili nataka nizungumze. Polisi wamekuwa wakisema kwamba tutii sheria bila shuruti, lakini polisi ndio wa kwanza wenyewe kuvunja sheria. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inamtaka polisi akimkamata mtuhumiwa ampeleke mahakamani ndani ya masaa 24. Lakini mimi ni shahidi, nimekuwa muhanga wa kuingia mara nyingi kituo cha polisi. Mimi I'm not a criminal, I'm a politician. Lakini kuna watu ambao wameomba niwasemee, na Mheshimiwa Waziri unasikia hapa, wamekaa ndani ya kituo cha polisi, kwa mfano Iringa mjini, kabla ya Christmas, miezi miwili wako ndani, hawatoi maelezo, hawapelekwi mahakamani. Kwa nini tunawatesa watu? Mmezungumza hapa asubuhi, nimeuliza swali la kupiga watu. Polisi wanapiga watu, wanavunja mpaka miguu, wanawaonea. Anakamatwa mtu hana makosa, amekamatwa mzima, akifika ndani ya kituo cha polisi anapigwa, akipelekwa hospitali wanawaambia wasiwaandikie hata matibabu. Hii ni nchi tunaipeleka wapi? Na wengine humu ndani tunapozungumza masuala ya polisi mnaona kama hakuwahusu, na wengine hata hamna legitimacy ya kuongea masuala ya polisi kwa sababu you have never been there. Hujawahi kwenda magereza, hujawahi kwenda polisi, unajaribu kuchangia na unadhani labda hakukuhusu. Hata wakina Mlamba walidhani hakukuhusu, lakini siku moja walienda. Mazingira ya kule ndani ya hovyo. Mbunge ambaye sina makosa, nimechaguliwa na wananchi, natimiza majukumu yangu ya kibunge.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa Peter Msigwa. Waheshimiwa wabunge, kabla hatujaendelea sana, Mheshimiwa Msigwa amemaliza kuchangia, wataendelea wabunge wengine. Waheshimiwa wabunge, ili kuzitendea haki kanuni zetu, kwa sababu hili jambo linazungumzwa humu bungeni ni mara ya pili sasa. Kama alivyosema Mheshimiwa Msigwa, na hapo nyuma alizungumza Mheshimiwa Heche kuhusu ufisadi ulioko katika passports ama tuseme upande wa uhamiaji kwenye hili zoezi zima la utoaji wa passport mpya ama mfumo mpya uliozinduliwa. Sasa kwa sababu kanuni ya 63 inatutaka waheshimiwa wabunge kuto kusema uongo bungeni, na kwa kuwa Mheshimiwa Heche alishazungumza na Mheshimiwa Msigwa amezungumza, sisi kama bunge hatuwezi kuwa tunasikia habari za ufisadi tukazifumbia macho. Kwa hivyo kamati ya kudumu ya bunge ya maadili itusaidie sisi kama bunge. Mheshimiwa Msigwa, taarifa ulizonazo kuhusu ufisadi uliofanyika kwenye hili zoezi uzipeleke kwenye hii kamati. Kamati itakuja ilishauri bunge tufanye nini na huo ufisadi unaoendelea hayo maeneo. Kwa hiyo naiagiza kamati imuite Mheshimiwa Msigwa na yeye namwagiza Mheshimiwa Msigwa apeleke huko hizo nyaraka ili bunge liweze kushauriwa na kuchukua hatua mahususi. Waheshimiwa wabunge, tutaendelea. Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa atafuatiwa na Mheshimiwa Agustine Masele.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia kwenye taarifa hizi mbili ambazo zimewasilishwa na wenye viti. Napenda niwashukuru wenye viti, wamewasilisha taarifa zao hizi kwa uweledi na umakini mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye bunge la tisa tulifanyiwa semina na watu wa usalama wa taifa. Bunge la tisa tulifanyiwa semina na watu wa usalama wa taifa. Kuna mfano mmoja walileta wale watu wa usalama wa taifa. Kiongozi mmoja wa nchi hapa Tanzania amepelekewa zawadi ya Qur'ani, ya kitabu cha Mungu, Qur'ani kapelekewa. Lakini kwa kuwa ni kiongozi mkubwa, watu wa katikati waliingilia kuifungua kwanza ile Qur'ani. Kumbe ilikuwa ni bomu. Kumbe ni bomu tulionyeshwa hapo. Sasa juzi, Mheshimiwa Spika, mbunge mwenzetu amepigwa risasi moja. Mbili, jenerali mmoja mstaafu wa jeshi kapigwa risasi. Hiyo ni kiashiria kwamba silaha ziko Bwerere nchini kwetu. Na ziko bwerere sababu gani? Kwa sababu tuna changamoto nyingi sana. Hali ya majirani zetu Sudani, Somalia, Kongo, vita iliyoko huko inafanya na mipaka yetu iko porous. Silaha nyingi ziko nchini hapa sana. Pia utandawazi uliopo duniani. Tatu, kukosa ajira kwa vijana wetu ambao wanarubuniwa na watu wanaopigana mavita huko na kuwafundisha ugaidi. Hizi ndio changamoto ambazo zinaonyesha kwamba usalama wa viongozi hapa Tanzania is an issue of the sense kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nakuomba sana bunge lichukue hatua madhubuti kuhakikisha wabunge ambao ni baadhi ya viongozi, wabunge ambao hapa bungeni tunaongea mambo ambayo yanawagusa wengine huko nje ambao wana uwezo wao kifedha na kigaidi, wawekewe usalama. Usalama hapa Dodoma kwenye makazi. Bunge la 10 lilianzisha mchakato wa kuwa.
Mheshimiwa Mwambalaswa, naomba ukae kidogo. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni yetu ya 28 fasili ya pili, nakusudia kuongeza muda, kwa hivyo nitawahoji waheshimiwa wabunge ili tuweze kumaliza shughuli zilizopo mbele yetu. Wanaokubaliana na hoja hiyo waseme ndio, wasioafiki waseme sio, walioafiki wameshinda, kwa hivyo tutaendelea. Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, malizia muda wako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa nasema naliomba bunge lichukue hatua madhubuti sana kuhakikisha usalama wa wabunge kwa sababu ni viongozi. Kwa sababu mambo ambayo wanaongea wabunge hapa ndani yanawagusa watu wengine huko nje ambao wana uwezo wa kifedha na uwezo wa kigaidi.